Sisi kwa upande wetu Ruvu Shooting mpaka sasa hivi maandalizi yamekamilika kwa 90%. Tupo tayari kwa mchezo. Tunachoamini ni kwamba tuna mechi ngumu kwenye siku ya kesho, ukizingatia timu ambayo tunacheza nayo ni timu ya Geita Gold. Ni timu ya aina ya japokuwa tupo kwenye daraja moja, lakini wanayo mazuri yao ambayo sisi kwetu sisi tunajaribu sana kuzingatia kwenye uwanja wa mazoezi ili tuweze kucheza nao kwenye mchezo ambao utakuwa ni kwetu sisi tuna advantage kubwa ya kupata matokeo. Tumetoka kucheza mechi ya mwisho na Kagera pale uwanja wa CCM Kirumba, tumepoteza mechi tukiwa away. Kwa hiyo kesho tupo katika uwanja wa nyumbani ambao kwetu sisi tunaamini ni uwanja ambao tunatakiwa tupate matokeo ya pointi 3. Mechi ya mwisho kucheza pale tuipata matokeo, kwa hiyo tunarudi tena kwenye uwanja wa nyumbani tupate matokeo. Tunawaheshimu Geita, ni timu yenye wachezaji wazuri, ni timu yenye kocha mzuri mzoefu wa ligi kuu ya Tanzania, ni timu ambayo ina kikosi cha aina ya wachezaji tofauti tofauti wenye experience na ambao wanakuja kwenye football. Sisi upande wetu Ruvu Shooting tumejiandaa vizuri kukabiliana nao jinsi ambavyo watakuwa wamekuja. Tunaamini kabisa game plan tuliyoiandaa wachezaji wakiifuatisha itatupa matokeo ya pointi 3. Lakini mechi haitakuwa nyepesi. Kwa sasa ligi kuu haina mechi nyepesi. Wenyewe ni mashahidi, tunaona kabisa motivation imekuwa kubwa. Kwa hakuna uwanja ambao unaweza kukupa garantia kupata matokeo isipokuwa ni maandalizi yako ambayo yatakupa matokeo ya pointi 3. Kwa tunaamini mechi itakuwa salama kwetu na kwa maandalizi tuliyofanya tuna imani tutapata pointi 3. Mpaka sasa wachezaji ambao imethibitika hawatashiriki na mchezo wa kesho ni wapo wanne. Kuna mmoja anaitwa Tariki, yupo kwenye timu ya taifa ya vijana under 20 national team ambao wanajiandaa kwenda kucheza mashindano ya nini qualify kwenye vijana CAF nadhani. Kwa hiyo AFCON, kwa hiyo wanaenda Sudani. Kwa hiyo atakosekana. Mchezaji mwingine Abdulrahman Musa ambaye pia hatakuwepo. Mchezaji mwingine ni Bidi Hussein pia hatakuwepo, na mchezaji mwingine ni Hija Ugando ambaye pia hatakuwepo kwenye mchezo wa kesho. The rest wachezaji wote ambao wamebaki wapo salama mpaka kesho. Tunaamini wakiamka salama watashiriki katika mchezo. Moja kwa moja nipende kuzungumza na mashabiki wa Ruvu Shooting kwamba Pwani ni timu ambayo iko peke yake Ruvu Shooting. Kwa hiyo tunajivunia sana mashabiki wetu na haijalishi tunacheza katika uwanja gani, japokuwa tuko ni nyumbani ndio Uhuru, lakini pia tuko mbali na mji wetu. Kwa hiyo tunaamini kabisa washazoea kwenye uwanja wa Uhuru sasa hivi, kwa sababu hii mechi tunacheza karibu ni mechi ya 5 kwenye uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo tunawaalika waje, na sisi kama viongozi na benchi la ufundi tumejiandaa vizuri kuweza kukonga nyoyo zao kwa matokeo mazuri. Kwa hiyo tunawakaribisha waje kwa wingi, waje tuwe support.